Hali ya wasiwasi imeendelea kukumba wadau wa elimu kufuatia visa vya migomo ya wanafunzi inayoendelea kuongezeka. Maswali yanazidi kuchipuka huku Wakenya wengi wakitaka kujua tatizo liko wapi haswa.
Hasara ya hasira za wanafunzi, hali inayoendelea kushuhudiwa katika shule za mabweni nchini.
Teachers, principals are not sleeping because of this issue. It is disturbing everybody.
Walimu wakuu jijini Nairobi wanasema ni swala la kusikitisha. Swala la migomo linaendelea kuongezeka kila uchao, kutoka magharibi, kusini, mashariki na kaskazini mwa taifa hili. Wengi wanasema kwamba ni ukosefu wa nidhamu shuleni. Labda kwa maoni yako, mambo yameenda wapi mrama?
Sisi kama walimu tumekuwa mbali sana na wanafunzi wetu. Na hii imekuja kwa sababu ya watoto kuwa wengi kwa shule. Tuna wanafunzi wengi kwa class, na hiyo inafanya kushughulikia wanafunzi, kazi hiyo ya kushughulikia wanafunzi inakuwa ngumu.
Our children are not just numbers, they're human beings. We may do a lot in terms of punishment, but that cannot help the child.
Mwalimu mkuu wa shule ya Moi Forces Academy Nairobi, Norman Kiogora, anasema swala kuu ni ukosefu wa nidhamu, lakini donda ndugu kwake ni hatua ya kuondoa baadhi ya mifumo ya adhabu shuleni bila ya kuweka njia mbadala za kuhakikisha wanafunzi wanafuata maagizo inavyostahili.
Once most of these rules and acts were reviewed, there has been alternative. What am I saying? For example, if a child is involved in drugs, the board tells him go for guidance and counseling, he's went to the guidance and the counseling. Does the schools have the capacity to take these kids into for rehabs? Does the school have the capacity to handle drug addicts?
Kiogora anadai changamoto za kulea wanafunzi wa kizazi cha sasa ni tofauti, lakini miongozo shuleni ni ya vizazi vya kale, na hapo ndipo ngoma ipo.
The approaches need to be expounded so that also we don't stick to the traditional ways of dealing with the student. Bearing in mind that the child we are dealing with today is quite different from that child of 10 years ago because of the many changes, environmental, the social aspect, a lot has changed. And that's the very reason why we need to ask ourselves, what can we do as stakeholders?
But what happens at times in the administration of school, we are aloof, we are up there, students are down there. They are wondering, how do we put our problems across? And you find that they tend to feel there's nobody taking care of their issues.
Enoch Sikolia, Citizen Nipashe, Nairobi.